Kwa mara ya kwanza, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ameongoza mkutano wa IBEC kama mwenyekiti mpya tangu aingie afisini. Kwenye mkutano huu, Kindiki amewaahidi magavana kuwa watajaribu kusuluhisha mvutano ambao umekuwepo kati ya afisi ya mdhibiti wa bajeti na magavana ili pasiwe na afisi yoyote inayoidhulumu nyingine.
That discussion, we must face it head on and resolve it. We cannot have a situation where counties and county governments receive money, they are unable to spend it. But on the other hand, we must insist that accountability is for all of us. And therefore, we must have a way of bridging the gap between the viewpoints by the Council of Governors and the Controller of Budget to make sure that we assist both institutions, the COB and the COG, to deliver on their mandate. No institution has a right to frustrate the other.
Na kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti, serikali za kaunti zinatarajiwa kutabasamu kuanzia wiki ijayo, ikiaminika watapokea mgao wao uliochelewa wa Novemba.
We have had an issue of timely disbursements of county resources. I am informed by the CS for the National Treasury some progress has been made. I'm told November is still outstanding, and I am also told that next week November will be sorted out so that we try and regularize the delays. I am also, the last one year, had some political implications which affected our fiscal situation. And that is in the sense that some financial instruments or fiscal instruments really that we anticipated would be passed were not passed because of violent and riotous behavior that caused death and violence in the middle of this year, leading to the withdrawal of the Finance Act 2024, and that has had its effect again on our fiscal resources.
Akiwapongeza magavana kwa kukubali mgao waliokubaliana na serikali ya kitaifa, Kindiki amependekeza kuwepo kwa uwiano na mapatano wakati ambao wanajadiliana kuhusu maswala ya ugatuzi.
Na wakati kuna tofauti za kimaoni ama maneno ambayo yanahitaji kuzungumziwa baina ya serikali kuu na serikali za kaunti ama baina ya independent offices ama zile taasisi huru ambazo ziko katika uwanja huu wa ugatuzi, tufanye kazi hiyo tukiheshimiana,
Zablon Macharia, Undugu TV.